Lakini pia ukifika hapa mzigo wako lazima upite kwenye masuala ya kisheria, taasisi za fedha. Sasa humo njiani kuna migongano. Nakumbuka siku moja nimetoa taarifa moja nzuri sana, lakini asubuhi yake mtu mwingine akaichallenge, akazungumza vitu ambavyo unajua ukiongea kule nje wakati mwingine unakuwa hauko coordinated. Sisi tulioko ndani, kila kauli unayoiongea lazima uongee kauli ambayo unajua huui nchi yako. Sasa baada ya kuona ile taarifa nikasema hapana, hapa kuna haja tukae kwa pamoja. Inawezekana yapo matatizo katika uendeshaji wa shughuli zetu, yapo matatizo upande wa wafanyabiashara, lakini inawezekana kuna vitu ambavyo havieleweki upande wetu pia. Nitawapa mfano. Juzi nilikuwa Uganda kwenye mikutano ya Umoja wa East Africa, nikakutana na baadhi ya wafanyabiashara kule. Nikawaambia, jamani, mbona hamtumii bandari yetu ya Dar es Salaam? Wakasema bandari ya Dar es Salaam haina uwezo, haina handling equipment. Mimi nikashtuka, kweli tuna makreni ya kubeba mpaka tani 100 pale. Nikapiga simu wakati huo huo kwa mhandisi Kakoko ambaye ni mkurugenzi wa TPA, we bwana, mbona kuna hili? Akasema hapana mheshimiwa, mbona bandari zetu zina uwezo wa kutosha na kwamba sasa hivi tunazifanyia mpaka ukarabati ili kuendelea kupanua. Basi nikaongea nao nikasema hapana, huyu aliyekuja kuleta haya maneno naye amefanya biashara kwenye hayo maneno ili pengine kuwavuta waende upande mwingine. Ndugu zangu, nililazimika niwaambie tu kwamba tarehe 30 mpaka tarehe 6 hapa nitakuwa na kikao cha wafanyabiashara 18 kutoka Uganda, na tutakachokifanya ni pamoja na kuwazungusha kwenye bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga, bandari ya Mwanza mpaka Kemondo, ili waone kwamba tuna uwezo. Wanaweza wakatumia bandari yetu, tuna reli ikafikisha Mwanza, ikapeleka Kigoma, ikaenda kwenye nchi zingine ambazo tunaita ni nchi ambazo hazikupata bahati ya kuwa na access ya bahari. Kwa hiyo hilo nimelishughulikia, na masuala pia kuangalia reli, na siku mbili hizi nilikuwa niko kwenye reli, kwa sababu njia rahisi kusafirisha mzigo ni majini, pili ni reli. Ndio maana tumeshaanza kusafirisha mizigo kwa kutumia meli yetu ya MV Umoja, na upande wa Uganda wana MV Kawa, ambazo zile zina reli, mabehewa yanaingia moja kwa moja. Kwa hiyo nikasema hili suala ni zuri, tushirikiane ndugu zangu, tuelimishane. Eneo ambalo kuna katatizo ambako akaeleweki, basi ni vyema tukajadili, tukawafahamisha lile ambalo litatushinda, na sisi mawaziri tuna ngazi yetu ya juu tuweze kulipeleka. Na huu sio mwanzo wangu mimi, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Mheshimiwa Rais aliitisha wafanyabiashara wote, tukafanya kikao kizuri sana tulikifanyia Ikulu, na mnafahamu kwamba alielekeza nini. Sasa huu ni mwendelezo wa kile alichokianzisha Mheshimiwa Rais kwamba lazima tuongee na wafanya biashara ili tuweze kujua tatizo gani wanakutana nalo katika kufanya biashara.
Kuanzia mwezi ule wa 11, wa 12, wa kwanza tunayakusanya, tunatengeneza bango kitita kubwa kweli. Ningejua ningekuja nalo. Baada ya pale zipo kamati mbili. Ipo kamati ya kitaalamu ambayo inayapitia moja baada ya jingine, na kamati hiyo ya kitaalamu ina wawakilishi wa wafanyabiashara. Mara kadhaa nimesimama hadharani nimesema hivi, simu yangu ya mkononi hii hapa ni 0787 57 0714. Nimewaomba Watanzania, hatuwezi kuwa kila mahali. Kamishna General simu yake iko wazi. TRA tuna kitengo mahususi kwa ajili ya kupokea malalamiko juu ya watumishi wetu wasio waadilifu, wanaopokea rushwa, wanaodai rushwa, wanaotumia lugha mbaya. Tupeni hiyo taarifa. Katika kutoa taarifa, mtoe taarifa za kweli.
Msiwaonee Watanzania wenzenu kwa sababu yoyote ile. Mkitoa taarifa za kweli, tukijiridhisha, tunachukua hatua. Tumefukuza wengi tu, tumeshusha vyeo wengi tu.
Mheshimiwa Waziri, kuna upotevu mkubwa wa mapato unaosababishwa na kutokuwa na uwazi wa kodi na ushuru wa forodha kwa baadhi ya bidhaa ambazo zitakapoainishwa itahakikishia taifa kupata mapato mengi na kwa uhakika zaidi. Kumekosekana uwazi wa kodi bandarini. Kipindi cha nyuma, Mheshimiwa Waziri, tulikuwa tuna kamati ya pamoja kati ya serikali na Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Hiyo kamati ilikuwa ni kamati ilikuwa inahusisha wizara karibu wizara tano. Kulikuwepo kuna ofisi ya Rais, mjumbe kutoka ofisi ya Rais, kulikuwepo kuna mjumbe kutoka Waziri Mkuu, kulikuwepo kuna mjumbe kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, na hiyo kamati ilikuwa chini ya Wizara ya Fedha na mwenyekiti alikuwa ni kamishna alikuwa anatoka sera ambaye anatoka katika hazina, na kulikuwepo na Jumuiya ya Wafanyabiashara, kulikuwepo na TRA kwa maana ya idara, kulikuwepo na TPCF. Kwa hiyo ni kamati ambayo ilikuwa ni kubwa, ambayo kwamba tulipokuwa kuna tatizo tulikuwa tunakaa ili kutafuta ile win-win situation, wafanyabiashara wapone na serikali ipone. Kitu hiki nadhani hata ukikizungumza sasa hivi Mheshimiwa Waziri, inaonekana kama umepitwa na wakati. Ile ilikuwa ni mwarobaini wa mambo mengi yaliyokuwa bandarini.